Ambaye ni mchungaji wa kanisa la TAG pale Miuji pale mjini. Kama umewahi kufika kanisa la chuo cha Biblia, alafu mkono wako wa kulia kule ndiko nakochunga, kunaitwa Miuji au watu wengine wanaita kwa Mwatano. Niko kule. Amen. Nina mke, nina watoto na wote hao kwa sababu ya huduma hizi akasema, sasa mama, yani ningetamani sana. Hajawahi kufika Bahi, na Bahi kuna rafiki yake rafiki yake mama mchungaji ni marafiki. Kwa hiyo akasema jamani, sasa lakini sasa kwa kuwa na mimi hapa sasa kutakuwa na ugeni, basi ngoja mimi nisimame zamu na wewe nenda. Lakini alitamani sana aje pamoja nami ili tuweze kuhudumu pamoja mahali hapa. Kwa hiyo pokeeni salamu, anawasalimia sana.
Amen.
Na rafiki yake ndio kabisa sana. Asante sana. Pamoja na hiyo, mimi ni mtunza hazina wa jimbo la Dodoma Magharibi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwamba ametupa nafasi ya kutumika kwenye jimbo hili kwa ajili ya utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya utambulisho huu, naomba sasa niende moja kwa moja katika maneno ya Mungu. Nikuletee neno la Mungu toka Injili ya Luka, Luka sura ya 5.
Wakati
Tasoma Luka sura ya 5
lile eneo
mistari miwili pale, lakini
kwa wana
kabla sijasoma hayo maneno nisije nikaenda moja kwa moja wakati ninaona muujiza hapa nje. Haleluya! Ngoja niuchungulie huu muujiza kabisa. Kwa hiyo hapa tuko ndani ya jengo linalojengwa. Haleluya! Si nikawa namuuliza askofu, nikasema hii ni fensi au ni kanisa? Akasema hili ndio kanisa lenyewe, ndio litakalopauliwa hilo. Alafu nikiangalia, yani hapa namuona Bwana. Haleluya! Kwa sababu kazi hii sio kwa sababu yenu, kwa kweli hapa ni Bwana amehusika. Haleluya! Hongereni sana, hongereni sana na hii kazi. Kila anayefika hapa lazima atasema kama mimi, huu ni muujiza mkubwa. Hongera sana askofu. Wakati mwingine unaweza ukafikiri nimejenga kanisa kubwa, ukienda kwa wenzako unaona ala, kumbe inatakiwa niongeze. Nimependa hii. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante. Aha. Sasa Injili ya Luka nitasoma mstari wa 4 mpaka mstari wa 6.
Tano, tasoma mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kama unaandika ujumbe huu, andika uwepo wa kubarikiwa kwetu, au uwepo au uwezo, na hilo ndio neno zuri, uwezo wa kubarikiwa kwangu. Uwezo wa kubarikiwa kwangu au uwezo wa kubarikiwa kwetu. Tunaona jinsi ambavyo andiko hili ni andiko ambalo limehubiriwa na limezungumzwa na kuimbwa na waimbaji mbalimbali. Mimi sio wa kwanza kulihubiri neno hili, lakini nataka nizungumze jinsi ambavyo uwezo wa kubarikiwa kwetu ulivyo. Watu wengi wameibiwa uwezo wa kubarikiwa kwao, na adui amefanya kazi hiyo kwa juhudi sana, akiiba uwezo wa watu wa Mungu. Lakini leo nataka tuangalie ule uwezo wa kubarikiwa kwetu ukoje na uko katika nini. Kuna kanuni ambazo zinaongoza neno hili. Tunaona jinsi ambavyo Petro amefanya kazi usiku kucha katika mazingira ambayo ni ya kutisha, kazi ya uvuvi. Hiyo kazi ya uvuvi ni kazi ya kushinda kwenye maji. Mtu huwezi kusinzia ukiwa kwenye maji, lakini Petro alishinda huko usiku kucha anavua samaki. Mbaya sana, anasema sikupata kitu. Wale wavuvi wa kule kwetu, mimi natokea karibu na ziwa Nyasa, wale wavuvi wa kule kwetu wakivua wanaweza wakafanya ukarimu. Ukarimu wao unakuwa hivi: wanapotoka labda na mtumbwi ziwani, wakifika mahali ambapo ni ufukweni, wanachokifanya wanaweza hata wakamgawia kila mmoja angalau apate mboga ya kwenda kula nyumbani. Kwa hiyo wale wavuvi huwa wana ukarimu wao, wanajua mimi nimevua, ndio nimeshinda huko majini, lakini kuna watu ambao wanaweza wakanufaika na huduma niliyoifanya mimi. Kwa hiyo unaweza ukakuta wale zile familia ambazo zimekuja pale na vyombo, Jamani, atapewa hata kama ni kisamaki basi kidogo, kwamba na wewe nenda kale. Sasa hiyo naongea habari ya miaka ile, ndivyo walivyokuwa wanafanya. Siku hizi watu wengi wana utu umepungua. Ehe, kwa hiyo wengi wanaona kama kumgawia mtu mhitaji ni shida, lakini enzi ile ilikuwa wahitaji wanaweza wakapewa, hata kama ni dagaa atapewa angalau kidogo. Sasa Petro anasema nimevua usiku kucha, sikupata kitu, sikuambulia hata kitu kidogo. Yesu anamwambia maneno ambayo ni makubwa, anasema sasa Petro, pamoja na hayo, nenda ukatupe, kashushe nyavu zako kilindini tena. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninapotaka kuongea habari ya uwezo wa kubarikiwa kwetu, upo katika maeneo mawili. Kulingana na andiko hili, uwezo wa kubarikiwa kwa Petro ulikuwa moja kwenye kusikiliza maneno ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kusikiliza maneno ya Yesu Kristo. Kwa hiyo uwezo wa kubarikiwa kwa Petro ulikuwa umefungwa kwenye masikio yake. Anasikiliza nini Petro ili aweze kubarikiwa? Sasa sijui wewe unasikiliza nini ili uweze kubarikiwa. Baraka, yani naongea habari ya uwezo wa kubarikiwa kwetu. Unategemeana nini unakisikia na unakisikia kutoka wapi? Sasa Petro alijua kwamba kumbe maneno, ndani ya maneno ya Yesu Kristo zipo baraka. Ndani ya maneno ya Yesu Kristo kupo kushinda. Ndani ya maneno ya Yesu Kristo upo muujiza. Petro akasema, kwa ajili hiyo Bwana, mimi ninajua mazingira niliyotoka, lakini anasema mazingira hayawezi kunizuia. Mazingira na mazoea yale ambayo nimezoea kuvua, nimezoea mimi ni mvuvi, lakini uvuvi wangu na uzoefu wangu usinizuie kupokea kile ambacho Mungu umekusudia kunipa. Kwa hiyo anasema Yesu, kwa ajili hiyo, kwa neno lako, jamani, kwa neno la Yesu anasema nitazishusha nyavu. Nimesema adui anajua kabisa kwamba kumbe tukisikia maneno ya Yesu Kristo tunapona. Sasa anachokifanya, kikwazo mojawapo kikubwa ni kuwafanya watu wasisikie neno la Kristo, waendelee na maneno walioyazoea. Kwa hiyo wengine hata wanaweza wakaenda makanisani, wamekuwa wakienda wanarudi, wakienda wanarudi, lakini hawajalisikia neno la Kristo. Wengine hata wakifika kanisani, yani anaweza ametoka nyumbani na amelala nyumbani, hajalala kazini. Unajua mambo mengine unapoongea mpaka nywele zinawasha. Amelala nyumbani, sio kazini, lakini amefika kanisani analala.
Shida ni nini? Ni kwa sababu shetani hapendi, adui hapendi watu walisikie neno la Kristo. Maana katika neno la Kristo zipo baraka, katika neno la Yesu Kristo upo ushindi, upo uzima, kupo kuwezeshwa. Katika neno la Kristo ipo miujiza. Sasa adui hapendi, kwa hiyo anawafanya watu waende makanisani, lakini wasilisikie neno la Kristo, na hata wakilisikia, mtego wa pili, wakilisikia, hatua ya pili, wasilitii hilo neno. Ndicho ambacho adui anakifanya. Watu wanaenda kanisani ndiyo, lakini hawalitii lile neno walilolisikiliza kanisani. Hilo ni kosa baya sana. Sasa mimi safi sana, safi sana. Hapa kuna msalaba, si ndio? Kwa wale waliokwenda shuleni kuna hesabu za kujumlisha, si ndio? Inalingana kidogo na hii, lakini huu ni msalaba, ile jumlisha inakuwaga katikati hapa. Sasa nataka nifundishe hesabu na uone jinsi ambavyo hesabu hiyo inaweza ikakusaidia, na wakati mwingine ukiikosea tu hiyo hesabu, kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo ni vibaya sana katika maisha. Neno hili ninalolizungumza, nimesema adui analipiga vita. Kitu cha kwanza anachokipiga vita ni watu kulisikia neno. Anataka watu wasilisikie neno, maana wakilisikia neno watajua, alafu yeye atashindwa kuwaburuza. Si unajua watu wanaburuzwa tu, wanaburuzwa vibaya sana. Nilikuwa naangalia eti kwenye mtandao ni juzi tu, lakini hii niliona hata miaka mingine iliyopita. Kuna mtu anajiita mtume, yuko kwenye nchi fulani, anahubiri habari za utakaso, usafi. Sasa anasema kama jinsi ambavyo Dettol inavyosafisha nguo, ndivyo ambavyo inaweza ikasafisha mioyo ya watu. Kwa hiyo mtu ananyweshwa Dettol. Eh? Umeona ulivyoshtuka kama mimi nilivyoshtuka. Ananyweshwa Dettol lile la kufulia kali, mtu ananyweshwa. Shida ni nini? Hajasikia neno, kwa hiyo hajui. Sasa asipojua kitu gani kinatokea, ndio hicho. Sasa nimesema kujua kuko huku jamani, kujua ukijumlisha, andika tu neno kujua, jumlisha, weka alama ya kujumlisha pale, kujumlisha utii, kujua kujumlisha utii. Kwa hiyo huku kuna kujua, unaweka alama ya kujumlisha, huku kuna kutii, alafu naweka sawasawa na Ukristo. Andika kule mbele Ukristo. Kujua kujumlisha kutii sawasawa na Ukristo. Sasa kujua, ukitoa hii alama ya kujumlisha isiwepo, iwepo ile ya kutoa. Kutoa kutii. Hey, ni kituko kibaya. Kujua kutoa kutii sawasawa na ufarisayo. Maana hao ndio walikuwa wanafanya hivyo kila wakati, wanajifanya mimi najua bwana. Si mnakumbuka yule kijana yule tajiri aliyeambiwa amemwendea mwenyewe Yesu. Yesu, Nifanye nini ili nipate kuurithi? Yaani ili nifike mbinguni nifanye nini? Yesu anamwambia wazijua sheria. Yaani hizo nazijua tangu utoto wangu. Nini kimetendeka sasa? Kama unajua tangu utoto wako, nini kimefanyika? Ule utii ameuondoa, ameweka majivuno kwamba mimi na dini yangu, mimi ninajua. Kilichotokea kule sio Ukristo. Kule kimetokea ni Ufarisayo. Lakini kuna jambo ambalo nilikuwa nalizungumza hapa. Utii uko kule kule, utii hauondokaji kuja huku nyuma. Utii unabaki kule kule, ila huku unasema mtu asipojua, yani au nichukue hii kutii, kutii bila kujua, kutoa kutii, kutoa kujua, kitu gani kinatokea? Ukitii kitu ambacho kujua hakupo, kitu kinachotokea ni imani potofu. Ndio maana sasa watu wanaanza kunywa hiki sasa, kwa kuwa hajui neno, watu wanatembea mpaka na mchanga. Watu wakahama, hamjaleta mchanga huko? Au msije mkachota mchanga huko mkasema sasa tunaenda kuombea mchanga huu ubarikiwe kule ambako kijana wetu anaoa. Acha mambo hayo bana. Au mambo ni ya wachawi, au mambo ni ya watu ambao hawajui neno la Mungu. Mara ametembea na chumvi, kwani wewe unaenda kuchunga? Kule tulikokuwa tunachunga ng'ombe sawa, ninaweza nikapiga kandege huko, basi ngoja nitembee na kachumvi kidogo. Sasa unatembea na kachumvi eti kabaraka, sio unatafuta tu laana. Badala ya kutembea na mafuta ya kupaka ili labda ukinawa upake mafuta usipauke. Mtu yaani anatembea na mafuta eti mafuta nimeuziwa ni mafuta ya upako. Hamna kitu hapo. Ninasema ukifanya kutii bila kujua, yani watu, askofu, watu wanapata shida, watu wanateseka. Yaani midume kabisa, utashangaa imelala chini, alafu mtu anapita juu yake anasema haleluya. Yaani mtumishi asikanyage chini, anaenda kutuhudumia. Koli jamaa linatenga mgongo wake kabisa. Alafu likanyagwe, alafu anasema ni upako. Kutii bila kujua kunaleta imani potofu mbaya sana. Watu wanapotea na kuangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini nimesema leo nataka tuangalie ule uwezo wa kubarikiwa kwetu uko wapi? Uwezo wa kubarikiwa kwetu hauko kwenye historia. Petro anasema haijalishi historia inasemaje. Historia inasema nimevua usiku kucha sijapata kitu. Hiyo hainizuii kufuata vile ambavyo Yesu unasema. Hiyo hainizuii kufuata vile ambavyo Mwokozi wangu Yesu Kristo unaniambia. Nitafanya kwa sababu neno lako linaniambia nishushe nyavu. Kwa hiyo haitoshi tu kusikia, nimesema haitoshi tu kujua. Unaweza ukasikia, unaweza ukajua, lakini usipoliingiza neno kwenye moyo wako na ukaliweka kwenye utendaji, wewe, Yakobo anasemaje? Yaani hayo maneno matupu hayo, yaani hayafai. Jamani, haleluya.
Na Yesu alihubiri kwenye Mathayo, ukiangalia Mathayo ile sura ya 7, ana ile mistari ya chini pale, anaonyesha jinsi ambavyo mtu anayesikia akayaweka maneno yake kwenye utendaji, anasema anafananishwa na mtu mwenye akili ambaye anajenga nyumba yake juu ya mwamba, kwa sababu amesikia na amelitii na kulitendea kazi neno la Mungu. Ukristo mara nyingi unaonekana hauna nguvu kwa sababu watu wanasikiliza alafu sio watendaji. Lakini kama kila mmoja angeazimia akasema, hili ninalolisikia ninaenda kulitenda, Yesu nisaidie sawa sawa na neno lako, ninachukua hatua. Nakuambia hapa hapatoshi. Yaani watu wangejua ya kwamba yupo Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Lakini shida inakuwa watu ni wasikilizaji alafu sio watendaji wa neno. Hiyo ni mbaya sana. Na mimi nimekuja niseme nawe kwamba njia pekee ya kubarikiwa, njia pekee na uwezo pekee wa kupokea baraka kutoka kwa Mungu ni kwa kulisikia na kulitenda neno la Kristo. Tunaona jinsi ambavyo Petro anaambiwa. Petro anaambiwa, sasa Petro, ni kweli wewe umevua na umetumia usiku wako wote ili kufanya kazi ile. Sikatai, ni kweli umefanya, lakini nakuambia Petro, nenda kashushe nyavu zako. Na Petro kwa kugundua kwamba ndani ya maneno ya Yesu Kristo upo utendaji usio wa kawaida, anasema, Bwana, ni kweli nimefanya kazi usiku kucha, lakini kwa sababu wewe umesema, mimi nitazishusha nyavu. Wakristo wengi nimekwisha kusema kwamba wananyang'anywa baraka zao kwa sababu adui anawapinga wasije wakalisikia neno. Na ndiyo maana tunatakiwa tuhubiri neno. Wewe usijali kwamba huyu amesikia au hajasikia. Usijali kwamba anasema namna gani. Maana utakutana na watu wamevaa vizuri. Mwanangu mmoja akiwa mdogo aliwahi kuniuliza, sema, baba, fulani ina maana naye ameokoka? Alimfahamu ni mlevi. Sasa kwa nini anauliza? Anasema, mbona na yeye anavaa suti alafu anafunga tai? Kwa sababu kwenye ufahamu wake amekuwa anaona baba anapiga tai, anavaa, akajua wachungaji ndivyo wanavyovaa. Kwa na yeye akawa anavaa vile, na mimi nikawa namshonea vile vile. Anavaa suti, anavaa vizuri. Kwa hiyo akawa anajua kama baba ni mchungaji, basi mimi na mimi ni mchungaji. Yule ima yule akawa anasema na mimi Ni mchungaji. Kwa hiyo kanatembea, yani popote pale ninapokaa na kenyewe kanakaa, na mimi mchungaji. Siku moja wakaanzisha ugomvi, mtu akamwambia we sio mchungaji. Ayayaya, analia, yaani mimi ninaambiwa sio mchungaji, mimi sio mchungaji. Nikaamulia, nikamwambia huyu alikosea, wewe ni mchungaji. Basi akajisikia vizuri, hapo sawa. Lakini alichokuwa anakielewa ni kwamba mtu akivaa vizuri huyo, huyu yamkini ni mtu wa Mungu. Kumbe hamna kitu. Watu wana dini zao, watu kila Jumapili wako bize kwenda makanisani, lakini Mungu na utendaji wake haumo ndani yao, kwa sababu wamenyang'anywa uwezo wa kumsikiliza Yesu Kristo katika maisha yao. Wamenyang'anywa ule uwezo wa kumtii katika neno lake, wamenyang'anywa. Kwa hiyo wanasikiliza, lakini ule utii moyoni mwao haumo. Na nimesema sasa, kujua ukiondoa utii ni sawasawa na ufarisayo. Kwa hiyo yapo mambo mengi sana na wapo watu wengi sana ambao wanatembea ni washika dini, ni mafarisayo, bado tunao. Usifikiri waliisha au wako kule Uyahudi tu. Yamo mafarisayo mengi sana humu duniani. Kujua wanajua, lakini Yakobo anasema niambie, kama wewe unajua, kama wewe umesikia, kama wewe una imani, niambie matendo yako yako wapi? Kutii kwako kuko wapi kwa Mungu? Hilo ni jambo ambalo tunahitaji sana kama kanisa la Bwana kujua kwamba hapo ndipo zilipolala baraka zetu, katika kulitii neno la Kristo. Lakini jambo lingine ambalo adui analifanya, adui anajua kwamba wewe ukisikia unaweza ukapona, unaweza ukafunguliwa. Kwa hiyo wengine anawaruhusu waende tu makanisani, waende tu. Kwa hiyo wanasajiliwa tu, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani. Kwa hiyo wanaenda wanasajiliwa wengi, wanasikiliza. Ukitaka kujua ni zile ibada za nyumbani, alafu muulize mtu, asubuhi leo tulijifunza nini? Hata andiko anakuwa amelisahau, ujumbe amesahau, anabakia tu leo askofu alipiga, aise, alihubiri sana. Sawa, alihubiri sana. Alihubiri nini? Ulitoka na nini wewe? Watu wanasemaga tunafanya vikao vya tathmini. Hebu tutathmini, asubuhi tulifanya au tulisoma andiko gani? Na tuliposoma lile andiko, mhubiri alihubiri nini? Nashangaa tu, hivi pale kweli nilikuwa nimetoka nje. Unajua, aha, sio lazima mtu atoke nje kwa mwili, lakini moyo wake haukuwepo, alikuwa ametoka nje. Sasa kama moyo haukuwepo, manake huyo mtu hata lile alilolisikia, Yesu anasema yani limekanyagwa.
Haliwezi kuota. Ile mbegu iliyoanguka imeanguka vichakani au imeanguka mahali ambapo ni njiani, neno lile limekanyagwa, haliwezi kuota tena. Ni mbaya sana jamani. Mungu awasaidie watu wa Bahi. Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Alafu ule mchezo mimi niliuchukia, nikasema yani hivi kuna mtu gani asiye na akili ambaye anarusha mbegu mahali pasipotifuliwa? Tusifanye hivyo. Kwa hiyo tukitoka nyumbani tunasema Bwana utifua moyo wangu, Bwana uandae moyo wangu, ng'oa visiki leo, nataka kulisikia neno lako, nataka niupate ule ujumbe ambao umeukusudia, nataka Bwana ukanipe kitu ambacho kitaniongezea viwango, kitanipa hatua nyingine, kitanifanya nisonge mbele pasipo kudumaa. Ni mbaya kudumaa, kwa sababu kama ni mbaya kudumaa kwa watoto wetu wa mwili, si zaidi sana kiroho? Mtoto kimwili akidumaa, tunaanza kushauriana, sasa unajua inabidi umpe chakula fulani, lishe sijui namna gani, sijui namna gani, kwa sababu tunataka kumtoa mtoto mahali pale alipokuwa ili ainuke. Waliodumaa unaweza ukakuta kiko tu vile, alafu kitambi yaani kama vile kimenenepa, kumbe sio kinene bwana. Kinanenepaje tu kitambi, alafu mgongo haunenepi, alafu nywele zinaanza kuwa nyekundu, sijui nyekundu, sijui za njano, hivyo hivyo, eti amenenepa. Hajanenepa, ila anakuwa shakoo, ana minyoo, ana vitu ambavyo vinahitaji vitolewe ndani yake aweze kusogea, kukua na kuongezeka. Kwa hiyo kama mtu ameokoka na anataka kufika mbinguni, utii kwenye neno la Mungu ni kitu muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana. Hicho ndicho kinachotufanya tuione miujiza ya Bwana. Hicho ndicho kinachotufanya tuone hatua nyingine katika maisha yetu ya kiroho. Lakini vinginevyo unaweza ukajikuta mtu anaendelea kujikanyaga tu mahali pamoja, na matokeo yake atasimulia kama Petro alivyokuwa anasimulia, Bwana, nimefanya kazi hii usiku kucha, alafu sikuambulia kitu. Ondoka kwenye hiyo laana, ondoka kwenye huo uzito, ondoka kwenye hiyo jeuri, ondoka kwenye hicho kiburi. Mtii Jehova, sikiliza maneno yake, uyatii maneno yake ili upate kusogea mbele. Uwezo wa kubarikiwa kwetu hauko kwa sababu ya mazingira. Watu wengi wanakuwa na visingizio. Unajua mazingira yetu haya, unajua sijui namna gani, unajua mwaka huu mvua haikunyesha sana, unajua. Petro alisema kama ni mazingira, kwa kweli yamenigomea, maana nimefanya kazi usiku kucha. Historia inasema ukifanya kazi namna hiyo hujapata kitu, rudi nyumbani. Lakini Petro anasema hapana, kwa neno lako Yesu Kristo mimi nitazishusha nyavu.
Anataka kuondoka kwenye yale mazoea, anataka kuondoka kwenye yale ambayo watu wameyatamka. Mazingira hayakumzuia Petro, historia haikumzuia Petro. Petro alijua uwezo wa kubarikiwa kwake upo katika kumtii Yesu Kristo, upo katika kuyasikiliza, sio tu kuyasikiliza, lakini na kuchukua hatua ya kutii. Hapo ndipo ninapoweza nikabarikiwa.
Amen.
Kwa hiyo lile neno kujua, kujumlisha kutii, kukazaa kitu ambacho ni bora, kitu ambacho ni sahihi katika maisha ya Petro. Akabarikiwa Petro, akavua samaki, na kwa sababu hakujua kwamba siku ile atabarikiwa. Unajua, angejua angewaita na watu wengine, akasema jamani, mimi nimeambiwa nikavue. Sasa kwa kuwa nimeambiwa nikavue, twendeni jamani, washirika wenzangu, twendeni jamani, twendeni, twendeni. Hakufanya hivyo kwa sababu alikuwa hajui. Yeye alijua neno moja, kwamba nikitii hili neno aliloniambia kitu kitatokea. Lakini kitu gani kitatokea? Hajui. Kumbe zipo baraka jamani, tukitii zipo baraka jamani, tukilitii neno, tukilisikia neno lile ambalo linatoka kinywani mwa Kristo, kinywani mwa Jehova, lina miujiza kwa ajili yetu. Neno la Kristo lina uumbaji wa Mungu katika maisha yetu, lina mabadiliko makubwa juu ya familia zetu, lina mabadiliko makubwa juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu. Uchumi wetu, biashara zetu hazitaenda kwa sababu ya uzoefu na mazingira yale, kwa sababu ya historia za watu wanaosema. Hapana, zitaenda kwa sababu Yesu Kristo ametutamkia, ametuambia lile analotuambia, tukilichukua likawa letu, hilo ndilo litakaloleta mabadiliko, hilo ndilo litakaloleta uponyaji, litaleta afya, litaleta uzima, litaleta kubarikiwa kwetu. Baraka zetu zimefungwa katika utii wetu. Jinsi unavyoendelea kutii lile ambalo Kristo amekuambia, ndivyo ambavyo unaendelea kufungua milango ya Mungu kufanya yale ambayo wanadamu wataendelea kushangaa siku zote. Wakati mwingine watu wanaanza. Mimi mtu mmoja alikuwa ananiambia hivi wakati tunajenga, sisi tulikuwa kama ninyi, tulikuwa na kakanisa kadogo. Sasa baadaye nakumbuka kabisa nilikuwa Kahama Pasaka. Nikiwa Kahama Pasaka, mtu mmoja akanipigia, mchungaji, habari za huko? Nikamwambia ni nzuri. Ambia eti bwana, na sisi tunaendelea vizuri. Sasa eti nimekaa hapa naangalia angalia ramani za majengo, nikaona ramani hii ramani eti mchungaji sinafai. Sasa tuko kwenye kakanisa kadogo, alafu ananitamanisha jengo kubwa. Sasa nikasema mimi niko huku, lakini hiyo ramani mimi nimeihamisha kwenye WhatsApp yako, nimeiweka mahali ambapo haitafutika. Sasa lisipungue neno kwenye ramani hiyo.
Nataka nikija tuanze hiyo kazi. Ah, mchungaji, unajua nilikuwa nasema tunajua nimeona yani nikasema sasa hivyo unavyosema hivyo manake kuna jambo. Mungu asemagi na sisi kwa njia moja, lakini anasema kwa njia nyingi. Kwa nikasema hapo hapo lisipungue jambo, na nikija nitatangaza kamati ya ujenzi. Sasa unanitamanisha kitu ambacho ndio kilichoko moyoni. Basi bwana, niliporudi nikawashuhudia kanisani, nikamwambia jamani, nilipokuwa sipo mimi nilipigiwa na nikashirikishwa jambo fulani, na jambo hilo nataka tuanze kulifanya. Kilichofanyika, najua sisi sijui bwana, yaani Mungu alifanya kitu ambacho nilijua kabisa hiki sio cha kwetu wala sio cha kamati. Nilishangaa tu ndani ya miezi, hata sielewi, ndani ya miezi, ni kweli, ndani ya miezi tukaanza ujenzi. Yaani kashangaa tu pa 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 pa, eh? Lakini tofali zilizokuwepo zilikuwa 30. Mshirika mmoja kijana kasema mimi nitatoa tofali 30. Nikasema haya sasa, wewe unayetoa 30 njoo uchukue hela kwangu ulete tofali 50. Tuanze na tofali 50. Asante mchungaji kwa kuniunga mkono. Tukaanza bwana. Alo, kidogo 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 tukapandisha. Nikashangaa tumefanikiwa.
Amen.
Lakini sio kwa sababu tulikuwa na kitu, lile neno tuliliamini kwamba huu ni wakati wa Bwana. Hapa ni Mungu anasema na sisi. Hapa ni Mungu anataka tuchukue hatua. Hapa ni Mungu anataka tutende jambo. Tukaingia na lile jambo likafanikiwa. Mnapoendelea na kazi hii, kazi hii kubwa, kazi hii ya ujenzi, yupo Mungu pamoja nanyi.
Amen.
Sio kwa sababu ya nguvu, sio kwa sababu ya uwezo. Jambo hili ni la Mungu, ndiye aliyesema mioyoni.
Amen.
Maono haya sio ya mwanadamu, ni ya kimbingu. Hizo naziita ni kanuni za Galilaya. Ukienda kanuni za Tanzania hazipo, kanuni za Marekani hazipo, kanuni za wapi hazipo, lakini Galilaya ndiko utakakokutana na kanuni hizi. Ukitii lile unaloambiwa, kanuni hiyo itatenda kazi.
Amen.
Kazi kubwa itaonekana na watu wataendelea kumshangilia na kumtukuza Mungu.
Amina.
Kwa hiyo Petro alijua uwezo wa kubarikiwa kwake upo katika kumtii Kristo, sio kwa sababu ya historia. Historia isikukatishe tamaa, mazingira yasikuvunje moyo. Nilikuwa nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, nikaona jinsi ambavyo mazingira wakati mwingine yanakatisha tamaa. Fikiria Yakobo kwenye sura ya 12. Yakobo alikamatwa kwa sababu ya imani, akakatwa kichwa, akauawa.
Lakini kwenye sura hiyo tunamwona Petro ambaye naye katika majira kama yale yale ambayo Yakobo amekata kichwa, yeye na yeye anakamatwa. Kitu gani kinaonekana hapo? Ni kwamba aha, kwa hiyo mtu anayefuatia ni nani? Ni Petro, anaenda kukatwa kichwa. Lakini cha ajabu, Petro amefika gerezani na analindwa na vikosi vya askari. Petro anapiga usingizi yule mwanaume. Hivi alipata wapi ule ujasiri? Unalalaje wakati unajua hapa ndipo ambapo mwenzangu walimkatia kichwa, na mimi nimekamatwa kwa shida ile ile, na mimi naendelea kuhubiri. Kitu gani kinaenda kutokea? Na mimi ni wa kuuawa. Lakini anapiga usingizi, analala kabisa, mpaka malaika anakuja, hey, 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 Petro amka, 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 amka Petro. Kazi ya Petro ilikuwa ni kusema, aha, ni nani anayesema? Kumbuka tumetoka naye mbali. Petro anasema, aha, ni nani anayesema? Akagundua hapa ni kutii. Akachukua viatu anavaa bila kuogopa kwamba hivi askari akiniona hivi si ataniona mimi. Jamani, angetangazwa kwamba ni nani yeye. Huyu jamaa anataka kuhalifu sheria za baraza za magereza, lakini anavaa viatu. Ghafla anaambiwa vaa na nguo, anavaa nguo. Anaambiwa tembea, anatembea. Anafika mlangoni, mlango unafunguka. Wale walinzi, ile sindano nafikiri iliyopigwa kutoka mbinguni kwenye miili ya wale walinzi ilikuwa ni zaidi ya nusu kaputi. Hawaelewi makufuli eti karakacha kwenye mageti ya chuma karakacha, yeye walinzi bado wamelala. Petro anatoka lango la kwanza, lango la pili, mpaka lile lango la kutokea nje ya mji. Walinzi bado wamelala. Petro anatoka. Lakini gereza hilo hilo ndilo ambalo Yakobo alikatwa kichwa bila huruma. Na Yakobo alikuwa ni mtu wa maombi. Historia inasema magoti yake mpaka yaligeuka yakawa kama ngozi iliyokakamaa, iliyokauka ya mnyama aliyechinjwa kwa sababu ya kupiga magoti. Yakobo ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Bwana Yesu, alikuwa karibu mno. Kila mahali wakati Yesu anataka waende, aliwachukua Petro, Yakobo na Yohana. Kwa ni mtu wa karibu sana na Yesu, lakini anakatwa kichwa. Mungu alimwacha akatwe kabisa, yaani kukatwa kabisa, akafa kabisa, sio kuzimia, alikufa kabisa. Lakini mtu wa pili ni Stefano. Stefano anapigwa na mawe, mwinjilisti mkubwa wa kwanza katika kanisa. Mwinjilisti anapigwa mawe mpaka anakufa. Cha ajabu, Mungu anamtuma Petro kwenye mji kula Antiokia, anamkuta mwanamke mmoja amekufa, anaitwa Dorcas.
Dorcas anafufuliwa. Mungu, ulishindwaje kumfufua na kuyakemea mawe yasimgonge mwinjilisti? Unamfufua Dorcas. Ina maana Dorcas alikuwa wa muhimu kuliko Stefano au Petro? Tusemeje, Petro alikuwa ni wa muhimu kuliko Yakobo? Ungeweza ukafanya yule anayechinja panga lidondoke, lakini Mungu aliacha mtumishi wake anakatwa kabisa. Ndicho kilichomtokea Petro. Petro anaachwa kabisa. Hivi inakuwaje? Wasiokuwa na Mungu wanafanikiwa, alafu walio na Mungu wananena kwa lugha kabisa. Anafanya kazi usiku kucha, alafu asipate kitu. Ipo kanuni, hizo kanuni tunasema ni kanuni za Galilaya. Kanuni za Galilaya zinatufundisha kwamba tunapoiona dhoruba tumshukuru Mungu kwa ajili ya utulivu unaokuja.
Amen.
Jamani, haleluya!
Amina.
Tunapoiona giza ni wakati wetu wa kusema Mungu asante, giza ni hili, lakini ipo mchana ambayo umeikusudia kuileta kwa ajili yangu. Umekusudia kuleta mapinduzi, umekusudia kuleta baraka, umekusudia kuleta uponyaji, umekusudia kuleta matendo yako makuu katika maisha yangu.
Amen.
Hilo ndilo ambalo linatakiwa kuwemo ndani yetu, kwamba dhoruba ni kweli ipo, lakini dhoruba hii haitanimaliza hapa.
Amina.
Dhoruba hii ninauamini utulivu uko mbele yangu sasa.
Amen.
Ninaiamini nuru inakuja. Hicho ndicho ambacho hata Ayubu alifanya. Anasema, jamani, ni kweli niko hivi, lakini mtetezi wangu yuko hai. Kwa akili za kibinadamu naona huyu jamaa ni kama vile amechanganyikiwa fulani hivi, yaani kweli yeye yuko kwenye hali hiyo, alafu anasema mtetezi wangu yuko hai. Si angekutetea sasa hivi kabla hujaingia kwenye haya mateso? Kwa hiyo hata wale waliokuwa wanamshauri wanafika mahali wakati mwingine wanaangaliana naye hivi, kama ndio wamevaa miwani kama mimi, sio walikuwepo waliokuwa wanavaa miwani, anaweza akainua miwani akaangalia vizuri hivi hivi, Ayubu yuko sawa au? Mimi nafikiri Ayubu kuna kitu kinamsumbua, anarekebisha na miwani yake. Kanuni ya Galilaya ni tofauti na kanuni za wanadamu, ni tofauti na kanuni ambazo watu wanazo. Uwezo wetu, ninaongea uwezo wetu wa kubarikiwa, uwezo wetu wa kufanikiwa, uwezo wetu wa kushinda, uwezo wetu wa kutenda vitu vya kimbingu katika maisha yetu hauko kwenye kanuni za kibinadamu, hauko kwenye kanuni ambazo watu wanajifunza sijui wapi. Upo katika utii wetu kwa neno la Kristo. Utii wetu kwa neno la Kristo ndio uliobeba kifurushi cha baraka zetu. Utii wetu ndio uliobeba ile baraka ambazo zinatoka mbinguni, ambazo hazitokani na ujuzi wa kibinadamu. Ni kwa sababu tumemtii Kristo hatua kwa hatua. Unapomtii, watu wengi wanatamani wakitii hatua moja itokee hapo. Wewe tii, alafu utaona yeye atakachokifanya kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Ni kweli Biashara hazitoki kama Petro alivyokuwa ameona, wateja hawapo. Kuna wakati mimi nilikuwa na shida na watu wanasema, sijui kuna lugha fulani ambazo zinatumika, kimfaacho mtu ni chake. Kwa hiyo unaweza ukawa na ng'ombe pale, unaweza ukawa umefuga kuku pale, unaweza ukawa umefuga sijui wengine wana shamba pale. Anasema sasa kimfaacho mtu ni, natangaza bei jamani, unatangaza bei, unashangaa hata mtu anayekuja, pengine wanakuja wanaulizia na kuulizia kabisa, ehe, kwa hiyo hapo umesema shilingi ngapi? Haya basi nitakupigia. Unashangaa kimya. Sasa mwingine, sasa mimi bwana nimemaanisha, ehe, mnaongea alafu kimya. Nilimkuta hilo Petro jamani, amefanya hiyo kazi ya kutangaza, ya kufanya biashara yake ya uvuvi, amevua usiku kucha, lakini hakuambulia kitu. Ni mbaya sana, wateja hawapo, hali ya hewa imegoma, lakini tunatakiwa tumsikilize Mungu. Mungu anasemaje? Huyo ndiye mwamuzi wetu wa mwisho, na hilo ndio neno lake. Tukimsikiliza na kumtii, basi tutabarikiwa. Watanzania tutabarikiwa tukimtii Mungu anayesema na Watanzania. Mambo ya kutishana tishana, jamani, tumechoka. Tusitishane tishane sana. Mimi huwa najikumutaga, okay, ehe, kwa hiyo kwa unataka nianze kulia na mpango wa kuhama Tanzania sina sasa. Kwa usitishe tishe, oh sijui Tanzania, sijui ni na nini. Oh. Mitandao kibao wanaongea ongea. Hakuna maneno mengine ya kusema ambayo Mungu anasema kwa ajili ya Tanzania. Yupo Mungu wa Tanzania, yupo Mungu tunayemuomba katika nyakati kama hizi, katika vipindi kama hivi. Watu wamejaa masikitiko na mitaani ndio kabisa, wengine anasema chama hiki, wengine uchaguzi yani tutachagua na Tanzania tutaishi na amani ya Bwana itatawala, kwa sababu tunamsikiliza Jehova. Hatusikilizi vicheko vya wanadamu, hatusikilizi watu wanasemaje. Tusitii vile tusivyovijua. Baraka zetu sisi zimefungwa na zipo mikononi mwa Jehova. Tunapomtii anayesema na Tanzania, tutapokea baraka na uponyaji wa Mungu utakuwa juu ya Tanzania yetu, utakuwa juu ya familia zetu, utakuwa juu ya kanisa lake, kwa sababu tumemsikiliza na tumemtii yeye ambaye anasema na sisi. Yawezekana yapo mambo ambayo umekuwa ukiyafanya, biashara yako, afya yako, umefanya kazi kama Petro alivyofanya. Kumbuka, kujua kujumlisha kutii sawasawa na Ukristo, sawasawa na kubarikiwa kwetu, sawasawa na kushinda kwetu, sawasawa na kupona kwetu.
Kupona kwetu, kubarikiwa kwetu, kushinda kwetu, kuinuliwa kwetu hakuko kwenye historia, hakuko kwenye mazingira. Mazingira yanaweza yakakataa kabisa, kusema kwa kweli, yani nimetibiwa sana, nimeenda mpaka pale, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Mimi mwenzenu nimewaona watu ambao Yesu anawashindia, anawatetea kwa sababu wameliingiza neno la Kristo mioyoni mwao na wakakubali kulitii. Wewe litii neno la Mungu uyaone mabadiliko na usione nguvu za Mungu zikitenda maajabu katika maisha yako. Naomba usimame mahali pale ulipo.